Karibuni tena Ganaz Media. Katika siku ya leo tunakuleteni matokeo ya mtanange kati ya Arsenal na Nottingham Forest, mechi ambayo mtazamo wa wengi ulikuwa kwamba ili kubaki katika mbio za kugombania ubingwa, Arsenal ililazimika kushinda mechi hiyo, na matokeo hayakuwa tofauti na kile ambacho Arsenal walitakiwa kufanya. Yani walipata ushindi wa mabao 3-0. Ni ushindi mkubwa sana katika mechi za karibuni, hasa ukizingatia ni ushindi wa kwanza katika mechi 5 za mwisho ambazo zilizobaki 4 ama ni suluhu au Arsenal ilipoteza mchezo. Kwa hiyo ni ushindi ambao Arsenal uliuhitaji sana tena sana. Moja kwa moja tuingie kwenye kuizungumzia mechi hiyo. Kama kawaida yetu, tutaanza na takwimu. Naweza kusema kwamba performance ya Arsenal katika mechi ya Nottingham Forest, timu ambayo ilifanya vizuri sana katika mechi za karibuni mpaka kufikia kupata nafasi ya tatu, yani kuingia kwenye top 4, na hivyo kuamsha zile hisia za zamani kwamba Nottingham Forest iliwahi kuwa mabingwa wa Champions League miaka ya nyuma. Lakini jana hawakuonekana kwa hivyo, kwani walizidiwa karibuni tangu mwanzo mpaka mwisho wa mchezo. Kiumiliki, Arsenal ilimiliki mpira asilimia 66, 34 kwa upande wa Nottingham Forest. Lakini ni muhimu kusema kwamba Arsenal walizima kabisa uwepo wa Nottingham Forest kwenye mchezo, hasa katika kipindi cha kwanza katika swala zima la mashambulizi, kwani dakika 45 za mwanzo tachi pekee ambayo Nottingham Forest wamefanya ndani ya boksi la Arsenal ni kupitia kichwa baada ya cross, baada ya foul, mpira wa foul uliopigwa, kwa maana ya kwamba walikuwa na tachi moja tu ndani ya boksi la Arsenal. Hiyo inaelezea kiasi gani Arsenal ilitawala mchezo. Mashuti Arsenal kwa jumla walipiga mashuti 7, I mean shots on target, mashuti ambayo yalilenga mlango au yalilenga goli yalikuwa ni 7 kwa upande wa Arsenal. Nottingham Forest hawakupiga hata shuti moja dakika zote 100, 45 na 5 za nyongeza kipindi cha kwanza na 45 na 5 za nyongeza kipindi cha pili. Dakika 100 Nottingham Forest walikuwa na 0 shot on target. Hiyo inaelezea jinsi ambavyo Arsenal ilitawala mchezo. Pasi ni karibu mara mbili ya zile Arsenal ilipiga karibu pasi mara mbili ya pasi za Nottingham Forest, karibu 587 dhidi ya 295. Kona ilikuwa ni 8-1. Kwa hiyo inaashiria jinsi ambavyo Arsenal imetawala mchezo sana sana. Goal XG ni 1.66 kwa upande wa Arsenal na Nottingham Forest ni 0.4. Naomba nieleze kitu kimoja. Kumekuwa hivi karibuni kuna mtu niliwahi kutoa taarifa za goal XG aka challenge kwa kueleza kwamba haikuwa sahihi. Ni hivi, calculation ya goal XG inatofautiana kulingana na nani ana calculate, yani ama shirika gani na kadhalika. XG zetu huwa ama tunachukua kutoka kwenye SofaScore au Understat. Kwa hiyo kabla huja challenge, make sure your source and my source are similar. Kwa sababu kwa mfano Understat na SofaScore zimetofautiana, wakati Understat wanaripoti XG ya Nottingham Forest kwa ni 0.4, Sofa XG wameripoti 3.6, 0.36, samahani. Kwa hiyo utaona kwamba calculations za expected goal, magoli tarajiwa, huwa zinatofautiana. Kwa hiyo tunayotumia leo ni Understat. Kwa hiyo 1.66 kwa upande wa Arsenal. Kulikuwa kuna gap kubwa sana katika performance, hasa katika swala zima la kuandaa mashambulizi. Arsenal kama nilivyosema, huu ulikuwa ni mchezo wake mzuri kabisa, yani sana sana. Lakini mbali na takwimu hizo, vile vile Arsenal imepiga pasi ndani ya boksi la Nottingham Forest, pasi 19 ndani ya box, na Nottingham Forest hawakupiga hata pasi moja ndani ya boksi la Arsenal. Hii inaelezea kiasi gani Arsenal imeweza kucontrol mchezo, huku nafasi za goli kiasilimia Arsenal walikuwa na asilimia 72 dhidi ya 21 ya Nottingham Forest, asilimia zilizobaki ni neutral. Kwa hiyo ni mchezo ambao hakukuwa na matokeo mengine ambayo yangewezekana zaidi ya Arsenal kushinda mashuti 19-7 kwa jumla. Kwa hiyo Ni takwimu zinaeleza wazi kwamba ulikuwa ni mchezo wa upande mmoja kupita kiasi. Sasa tuzungumzie swala zima la lineup. Arteta kwa mara ya kwanza amefanya mabadiliko makubwa sana kwenye lineup ya Arsenal. Ameondoa hasa ukilinganisha na ule mchezo wa mwisho tuliocheza, nadhani itakuwa ni mechi ya Chelsea. Wachezaji watano wamebadilishwa. Amekuja Ricardo Calafiori, Jurrien Timber, Gabriel Jesus miongoni mwa walioanza, pamoja na Jorginho na Mikel Merino, wachezaji watano. Tunafahamu Calafiori na Timber sababu walikuwa ni injured, kwa hiyo safari hii wamerudi kwenye nafasi zao, lakini Jorginho na Partey nadhani ni pure rotation. Hakukuwa na sababu kwa nini Partey asianze, kwa sababu hana matatizo ya kuumia wala machofu labda au kitu chochote. Jesus pia nadhani ni rotation. Mikel Merino ni forced sub kwa sababu Declan Rice kama tunavyofahamu mechi ya Chelsea alipigwa shindano ili kucheza, kwani ana kidole kilichovunjika, kidole cha mguu. Kwa hiyo bila shaka badala ya kulazimisha kumchezesha mchezaji ambaye ana jeraha kama hilo, Mikel Arteta ameona ni vyema kumpumzisha. Nadhani ulikuwa ni uamuzi wa busara sana kuto kumchezesha Declan Rice, na ime pay off. Tumeona kwamba wachezaji wote ambao wako fit vile vile, Martinelli amechelewa kurudi Brazil. Unaweza kusema kwamba Gabriel Magalhaes pia amechelewa kurudi Brazil, lakini Gabriel Magalhaes hana mbadala. Martinelli mbadala wake ni Trossard. Kwa hiyo ilikuwa haiwezekani kumbadilisha Gabriel, lakini kwa vile Martinelli amerudi na machofu ya safari na kuna mchezaji ambaye anaweza kucheza vizuri nafasi yake, naye pia amepumzishwa. Kwa hiyo mabadiliko haya, kilichonifurahisha ni kitu kimoja kwamba sasa Arteta amerudi na kuonesha kwamba anaweza kuwaamini wachezaji ambao sio first choice, au kwa mfano Merino na Rice. Kwa kawaida Arteta angepigwa shindano tena na akacheza Rice, lakini amecheza Merino. Kwa kawaida Arteta labda Martinelli na machofu yake angeweza kucheza na kutolewa dakika 60, lakini ameanza Trossard. Kwa hiyo ni mabadiliko ambayo kinyume na kawaida ya Mikel Arteta, kwani tuliona kipindi cha katikati hapa wakati tuna majeruhi wengi, Arteta alikuwa ni mgumu sana kuwachezesha baadhi ya wachezaji, na kiasi kwamba kushutumiwa kwamba hawaamini baadhi ya wachezaji ambao sio first choice au hawakuwepo muda mrefu kwenye timu. Hilo linaonekana kuwa ni tofauti. Mbali na hivyo na hayo, individual performance, kuna tofauti kubwa sana ya Arsenal bila ya Martin Odegaard na Arsenal akiwemo Martin Odegaard. Sio tu yale anayofanya Odegaard ni mazuri, lakini wanaomzunguka Odegaard nao wanaweza kufanya vizuri zaidi. Na mfano mzuri ni Bukayo Saka, hell of a performance. Performance rating ya Bukayo Saka ni 9.0, man of the match, 1 goal 1 assist. Lakini hii performance yake yote imekuwa enhanced na uwepo wa Martin Odegaard, kama ninavyomuita king of tight spaces. Tumeziona zile pasi kama kwamba Arsenal wanacheza rondo fupi fupi karibu kabisa na wachezaji wa timu pinzani, na wanaweza kufanya penetration between lines na mambo kama hayo. Yote ni kurejea kwa Martin Odegaard. Lazima tukubali kwamba Odegaard kutokuwepo kwake kumeiathiri sana tena sana Arsenal. Kuna lile ambalo huwa linazungumzwa, itakuwaje mchezaji mmoja tu akiondoka timu iwe haifanyi vizuri. Ni timu nyingi tu ziko hivyo. Hakuna timu nyingi na kubwa na very successful team zinakuwa na mambo kama hayo. Mathalan miaka ya nyuma Kevin De Bruyne akiumia ilikuwa sio ile Manchester City ya kawaida tuliyoizoea. Safari hii ameumia Rodri na Manchester City ina struggle vibaya kuliko hata Arsenal, japokuwa kwenye table bado wako mbele, lakini recent matches wamepoteza michezo mitano mfululizo. Kwa hiyo wana struggle vibaya sana Manchester City. Rodri ndo main player ambaye ameondoka kwenye lineup, japokuwa wana majeruhi wengine kama ambavyo ilivyokuwa Arsenal tulikuwa tuna majeruhi wengine, lakini key player ambaye amesababisha kupanguka kwa Arsenal alikuwa ni Martin Odegaard. Vile vile miaka nyuma mpaka Arsenal ilifika kuitwa one man team enzi za kina Thierry Henry, alikuwa wakiumia wachezaji kama Thierry Henry timu inabadilika, lakini kulikuwa kuna key players kama Patrick Vieira akiumia timu inabadilika na wengine. Ukiangalia msimu ambao Liverpool ilimaliza nje ya Champions League position, sababu kubwa ni kukosekana kwa Virgil van Dijk ambaye aliumia season ile ACL na akakaa juu karibu msimu mzima. Kwa hiyo timu huathirika anapoondoka key player katika mchezo au katika timu. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo lilizorotesha sana tena sana performances Za Arsenal naamini iwapo Odegaard na some other key players kama vile Bukayo Saka na Gabriel na Saliba, akiumia mmoja inawezekana kuenda, lakini wasipotee wote wawili, basi naamini Arsenal ina nafasi nzuri sana tena sana kurejea kwenye title race. Kwa hiyo na appreciate sana performance ya Bukayo Saka vile vile, mbali ya Martin Odegaard na Jurrien Timber ambaye alifunga goli kwa bahati mbaya sana tena sana, alikuwa marginal offside. Goli lile lingesimama, ina maana tungekaa juu ya Chelsea kwa goal difference, lakini sasa hivi tuko sawa katika goal difference. Chelsea wanakaa juu yetu kwenye league table kwa sababu ya magoli ya kufunga yao ni mengi, japokuwa pia wamefungwa mengi ambayo inasababisha kuwa na goal difference zilizo sahihi, lakini wanakaa juu yetu kwa sababu hiyo. Sasa turudi kwenye swali muhimu kuliko yote. Ni ushindi muhimu, ni ushindi ambao ulikuwa ni karibu wa lazima. Je, Arsenal ina nafasi tena ya kurejea kwenye title race? Jibu langu halikubadilika, kwani hata pale tulipotoka suluhu na Chelsea na kwenda nyuma kwa pointi 9 dhidi ya Liverpool, sasa hivi tuko pointi 6 nyuma ya Liverpool, lakini wakicheza mchezo wao baada ya Southampton, dhidi ya Southampton, tunategemea kwamba Liverpool watashinda na zitabaki kuwa 9 vile vile. Lakini sasa hivi tumeshinda na tumeonyesha mchezo mzuri. Je, kuna tofauti yoyote? Nachoamini kwamba Arsenal needs to put together a run of 8-9 games. Run, win, win, hakuna hata draw ambayo inatakiwa kutoka katika mechi 8, 7, 8 zinazofuata. Iwapo tutafanya hivyo, by January tutakuwa very close to the top. Obviously Liverpool wata drop points. Sasa swala, je, Arsenal inao uwezo wa kuput together such a run? The answer is definitely yes. Arsenal wameshafanya hivyo kabla, na kwa lineup hii ya leo, kama ita stick together for the next 8-9 games without any major injury, no red card, naamini kwamba Arsenal ina uwezo wa kufanya hivyo, kwani tukumbuke ile run ya msimu uliopita ya mechi 18. Katika mechi 18 za mwisho Arsenal ilitoka suluhu na Manchester City na kufungwa na Aston Villa 2 na kushinda mechi 16. Kwa hiyo kushinda mechi 7, 8 mpaka 10 kwa Arsenal sio jambo geni wala sio jambo ambalo haliwezekani. Inatakiwa kurejea katika mchezo ambao ni mchezo wake, mchezo ambao tumeuona dhidi ya Nottingham Forest. Notable changes, mbali ya kubadilika kwa lineup, Arsenal haikucheza style ya kupiga cross jana, tofauti na kwa mfano mechi ya Inter Milan ambapo Arsenal ilipiga cross ya 42 au 43 kama hivi. Lakini mechi ya jana Arsenal hakukuwa na cross nyingi, wamecheza passing game ambayo ndio original game ya Arsenal, ile ambayo imeisukuma Manchester City msimu uliopita mpaka siku ya mwisho ya ligi, ndipo City ikaweza kutoa ubingwa kwa tofauti ya pointi 2. Kwa hiyo kama tutaendelea na style hii ya mchezo wetu wa kawaida ambayo ni formation ya 4-3-3, short passes, long passes ni kwa ajili ya kubadilisha upande tu, na penetration between lines, na wachezaji wanazunguka, wana interchange na mambo kama hayo, naamini Arsenal itazisumbua tena timu nyingi kwenye ligi hii tunayoendelea nayo na kurejea kwenye title, kuwa title contender. Kwa hiyo mpaka hapa tunafikia mwisho wa toleo letu la leo. Kumradhi tumekuwa kimya kwa muda mrefu, kipindi ambacho cha international break tumeamua kutoa video. Ilikuwa ni time ya likizo kwa upande wetu vile vile. Kwa hiyo sasa hivi tumerejea, tutarejea kwenye mfumo ule ule wa walau video 2 kwa wiki au pengine zaidi kulingana na matukio mbalimbali ambayo yatatokea. Kwa hiyo naitwa Mani Mohamed, tukutane tena siku nyingine. Tafadhali sana subscribe kama bado hujafanya hivyo. Tunakushukuruni sana tena sana kwa kutuangalia.